Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Give you twice, baby. I go fight for your love, I be a Django. Eh, let me be a Django. Me, I got a big money like.
We don't do party after party. We come to scatter every party. This bamboo you go chop tonight.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi, kila kitu kita run smooth, yani kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii ni kwamba bwana, nataka nikuletee update hii hapa, ambapo hii bwana inahusiana na msanii anayekwenda kwa jina la Harmonize Konde Boy, ambapo bwana Harmonize ni kwamba anakuja na ngoma mpya. Hiyo hapo ni bonge moja la exclusive, kuwa na mimi mpaka mwishoni mwa video hii ili ujue kabisa kwamba ni kitu gani kinakuja, hit gani inakuja kutoka kwa Harmonize na update hiyo ameidondosha wapi. Pia vile vile tutazungumzia issue nzima ya Rayvanny. Ni kwamba bwana Rayvanny wimbo wake mpya umeleta kidogo mjadala katika mitandao ya kijamii, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakimshutumu kwamba ameiba wimbo huo kutoka kwa msanii chipukizi ambaye alishawahi kuimba wimbo ule Wanaogopa. Lakini pia vile vile tukiangalia kwa undani zaidi kuna vitu vimegundulika. So moja kwa moja tukianza na issue ya Harmonize ni kwamba bwana, katika pita pita katika mitandao ya kijamii tumetembelea katika moja kati ya page za Instagram, ambapo page hii hapa bwana ni page ya msanii Harmonize, ambapo hii hapa bwana ni page ya manager management ya Harmonize. Ni kwamba katika management ya Harmonize bwana wameposti ngoma, wameposti video, kuna video zimesambaa ambapo zilikuwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yupo nyumbani kwake maeneo ya Mbezi Beach, Dar es Salaam, akiwa yupo on the booth pale sebuleni kwake, ambapo alikuwa ameweka maiki na akawa ana record. Naam, na pia vile vile mwishoni mwa video hii nitakuwekea kionjo ili upate kusikia ni vitu gani au ni baadhi utasikiliza baadhi ya vitu ambavyo Harmonize ameimba katika wimbo wake huo mpya ambao unakuja hivi karibuni. Na pia vile vile ni kwamba katika posti hiyo ambayo imemuonyesha Harmonize akiwa yuko ana record, wameweka caption pale, okay, let's find some hit song. Ni kwamba kama vile kwa design kama Harmonize anataka kutengeneza hit nyingine, kwa sababu ukitazama ni kwamba ni hit baada ya hit, kwa sababu ni kama vile sasa hivi wanaenda back and forth kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, kwa sababu ukitazama ni kwamba Diamond amekuja na Harmonize alikuja na ngoma ya kushoto kulia, Diamond akaja na Baba Lao, and baada ya hapo Harmonize akaja no sorry, ni kwamba Harmonize alikuja na ngoma ya Uno, Diamond akaja na Baba Lao, and then Harmonize akaja na kushoto kulia, Diamond akaja na Sound. Yani hapa ni mwendo wa kujibu, kila mtu anadondosha ngoma kumjibu mwenzie. Lakini pia sasa ni kwamba Harmonize sasa anakuja kuna ngoma nyingine ya kuizima Sound ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri katika mitandao ya kijamii kiasi kwamba hata yeye mwenyewe pia Diamond Platnumz amejisifia, ametumia nafasi hiyo kwa ajili ya kujisifu kwamba ngoma ile ya Sound ni kwamba yeye aliitoa bila kufanya promotion yoyote na ngoma imefanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba wakati ngoma ile ya Sound Diamond Platnumz aliposti post ambapo alikuwa anazungumzia ngoma yake ile ya Sound It, ambapo amemshirikisha msanii kutoka Afrika Magharibi anayefahamika kwa jina la Ten Entertainer. Ni kwamba bwana Diamond Platnumz amejisifia na kusema kwamba ile ngoma bwana aliiachia kipindi yuko busy kweli kweli, alikuwa hana hata muda wa kuishare katika mitandao ya kijamii, kushare ili kujulisha mashabiki zake kwamba amedondosha ngoma nyingine, kutokana na majukumu yalikuwa ni mengi kiasi kwamba akakosa nafasi ya kufanya hivyo. Lakini still ngoma ile ni kwamba imefanya vizuri sana na ni kwamba ndani ya siku moja tu, yani muda ambao haukuzidi hata masaa 24, ni kwamba ngoma ile ikawa namba 1 on trending tab ya Tanzania, na pia vile vile ni kwamba ilikuwa ina views zaidi ya milioni 1. Na pia vile vile bwana, ambapo Diamond Platnumz baada ya hayo kutokea sasa ndio akaamua ngoja sasa ni share na kuzungumzia situation nzima ambayo imetokea, ni kwamba ametoa ngoma bila kushare na still imefanya vizuri, imepokelewa vizuri na Watanzania. Na pia vile vile Akaweka pale ujumbe mrefu sana katika post yake pale Instagram page, katika Instagram page yake, na still akadondosha hashtag kadhaa pale, baba lao Diamond, Simba na vitu vingine kama hivyo. Lakini hashtag ambayo ilikuwa imegusa watu wengi sana ni ile ya kwamba iga na hii, ambayo watu wengi sana wakawa wameitafsiri kwamba ile pale ilikuwa ni dongo kwake Harmonize kwamba aige na ile, kwa sababu Harmonize amekuwa kama vile anaiga kitu ambacho Diamond anafanya, akifanya hivi na yeye pia anatoa ngoma kwa ajili ya kumzima au kushindana naye. Lakini sasa ndio hivyo sasa, Diamond Platnumz ametoa ngoma bila kufanya promotion na imefanya vizuri, imepiga views milioni 1 ndani ya siku moja na imehit on trending namba 1 bila kufanya promotion. Je, Harmonize anaweza kufanya hivyo? Sasa ndio hivyo, Harmonize sasa yuko jikoni anapika kitu kipya hicho kinakuja hivi karibuni. Lakini pia vile vile kuna tetesi tumesikia kwamba Harmonize bwana anakuja na ngoma. Hiyo ngoma inaweza ikawa amemshirikisha moja kati ya wasanii wakubwa kutoka Afrika, kama vile kama sio Davido basi anaweza akawa Burna Boy ambaye ni msanii ambaye yuko naye karibu mno, ambapo hivi karibuni tu ni kwamba Burna Boy bwana alikuja Tanzania na walifanya show moja kali sana katika klabu fulani hivi hapa mjini Dar es Salaam. Ni kwamba Burna Boy ambaye wana urafiki mkubwa sana na Harmonize, kama unafahamu vizuri ni kwamba bwana Harmonize ana washikaji kibao kutoka pande zile za Nigeria. Kuna wakina Burna Boy, kuna wakina Skales na wasanii wengine kibao ambao wapo karibu sana na Harmonize. Kwa hiyo bwana Burna Boy alivyokuja ni moja kwa moja alikuja kwa homeboy wake pale Harmonize, na pia vile vile walishare stage kwa ajili ya kufanya performance, kwa sababu kuna ngoma kibao ameshafanya pamoja. Na hopefully ni kwamba kwa sasa hivi kwa jinsi Burna Boy alivyokuwa worldwide zaidi, ni kwamba Burna Boy ni msanii ambaye anakimbiza sana kwa sasa hivi Afrika, na ngoma zake zinachezwa sana nje ya Afrika, yani Marekani zinachezwa mno, na hicho pia alishawahi kufunguka baadhi ya wasanii ambao huwa wanasafiri sana na wanafanya show kubwa sana nchini Marekani kama vile Vanessa Mdee. Amesema kwamba yani ni kwamba Burna Boy ngoma zake zinachezwa sana nchini Marekani. Kwa hiyo uwepo wa ukaribu wa Burna Boy na Harmonize utakuwa na manufaa makubwa sana kwa msanii huyo kutoka Tanzania Harmonize. Pia vile vile ni kwamba kuna moja kati ya posti ambayo leo hii imesambaa sana katika mitandao ya kijamii katika page tofauti tofauti, ambapo bwana kuna mmoja kati ya mapresenter kutoka Tanzania Dar es Salaam. Presenter huyo anatokea katika kituo cha media kinachofahamika kwa jina la Clouds Media Group. Hapa namzungumzia Diva the Boss. Ni kwamba Diva bwana amedondosha comment fulani hivi kuhusiana na issue nzima ya Harmonize, ambapo hiyo caption ambayo ameandika Diva kiukweli imesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Caption hiyo inasema hivi: mwanamuziki Harmonize TZ ambaye ndiye mwanamuziki mkubwa sana kwa Tanzania kwa sasa, my broski for life, yes, ni namba moja, akiwa mwanamuziki mkubwa sana Nigeria, akiwa na mwanamuziki mkubwa sana Nigeria Burna Boy Gram, juzi waliwakilisha walai. Harmonize TZ ni international artist. Nasikia kuna kolabo za kufa mtu zitaenda kutoka kwenye zitakuja au zitaanza toka kwake, yani kolabo za ambazo hazijawahi kutokea, yani watu zaidi ya 60,000 wataosimama kushuhudia kilele cha uhuru wa burudani cha Fiesta 2019 uwanja wa Uhuru. Piga kelele kwa Konde Boy namba 1 in Tanzania na Burna Boy, Konde Boy for everybody, hashtag Konde Boy for everybody. So hiyo ni kitu ambacho hapo hiyo ilikuwa ni moja kati ya update ambapo Diva the Boss ambaye yupo karibu sana na Clouds, yani ni presenter wa Clouds Media Group, ambapo bwana amefunguka kuhusiana na issue nzima ya kwamba Harmonize hivi karibuni bwana atakuja kuperform. Hii imeshakuwa wazi sasa ni kwamba Harmonize ataperform katika jukwaa la Fiesta ambalo litafanyika pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na pia vile vile ni kwamba amesema yeye Harmonize ndiye msanii namba 1 sasa hivi mkubwa kwa Tanzania. Je, wewe una maoni gani? Dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo. Je, Harmonize kweli ni msanii namba 1 mkubwa kwa Tanzania? Na pia vile vile amegusia kwamba kuna collab kibao zinakuja. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba Burna Boy na Harmonize na ile ngoma ambayo nimekuambia kwamba inakuja, basi bila shaka si ajabu wakawa Harmonize amshirikisha tena Burna Boy, na itakuwa ni bonge moja la hit na itampeleka mbali sana kama ni kweli hayo hiki kinachosemwa hapa na Diva the Boss kwamba kitakuwa ni kweli, basi moja kwa moja Harmonize atakuwa anazidi kusogeza mziki wake kwenda mbele. So tukirudi kwenye upande mwingine wa Rayvanny, ni kwamba bwana Rayvanny yeye Posti wimbo hivi karibuni tu kutokana na situation ambayo yuko nayo sasa hivi ya kimapenzi na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Rayvanny au Faima. Ni kwamba Mama Jaden yani. Ni kwamba bwana Rayvanny bwana aliposti cover juzi tu ambapo sasa hivi iko karibuni namba 2 on trending Tanzania, na pia vile vile ni kwamba katika ngoma hiyo inaitwa Naogopa, ni kwamba ni kama vile cover version ambayo ni alikuwa ameifanya akiwa yuko studio. Na pia vile vile bwana, sasa kilichofunguka siku hii ya leo na kilichosambaa katika mitandao ya kijamii ni kwamba bwana Rayvanny ngoma ile ilishawahi kuimbwa na msanii ambaye anayefahamika kwa jina la Raiza Stadia, ambaye sasa hivi ni kwamba msanii huyo ambaye ni bado mchanga wala hafahamiki, na video yake hiyo ina views 700 tu on YouTube. Ni kwamba anadai kwamba ameibiwa. Ngoma hiyo ilitoka mwaka 2018 inayofahamika kwa jina la Naogopa, ina views 700 on YouTube. Jina anaitwa Raiza Stadia, anadai kwamba aliibiwa nyimbo yake ya Naogopa na msanii Rayvanny, kwamba Rayvanny ameiba ile nyimbo, na ni kiukweli ukitazama mashairi ni yale yale ya msanii huyo Raiza Stadia, ni kwamba ameimba mashairi yale yale ambayo ameimba Rayvanny katika wimbo wake ule wa Naogopa. Kwa hiyo ni wimbo mmoja, yani tuseme ni kwamba Rayvanny ameimba wimbo wa jamaa mwanzo mpaka mwisho, melody tu ndo zimebadilishwa, lakini kwa jinsi ya mujibu na situation nzima inavyoonekana ni kwamba Rayvanny amefanya kama ni cover, lakini sasa kibaya ni kwamba hakuandika katika ile video kwamba ile ni cover version au namna gani vipi. Yeye aliandika tu Rayvanny wimbo ule pale Naogopa na vitu vingine kama hivyo, ambapo watu wengi sana wamehisi kama vile ndo jamaa hivi amepita nao mazima, kama vile amechukua ngoma ya mshikaji anayefahamika kwa jina la Raiza. Lakini pia vile vile ni kwamba tu Rayvanny aliimba ile, kwa ukiitazama tu ile ngoma haraka haraka unaona kabisa ni kama ni cover version, lakini tu alitakiwa aandike kabisa pale YouTube kwamba ni cover, lakini hakuandika hivyo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinachozungumziwa zaidi sasa hivi katika social network, ni kwamba wimbo ule bwana ni wa huyo jamaa, na ni kweli kabisa wimbo unafanana, ni wimbo mmoja, sema tu ni mashairi ndio yako tofauti, mashairi ni yale yale, melody tu ndo zimetofautiana, lakini Rayvanny anaonekana alifanya kama cover, lakini ubaya ni kwamba alikuwa hajaandika au haja address kabisa kwamba ile ngoma aliyoifanya Naogopa ni cover version ya wimbo wa msanii fulani. Bwana, yeye alichoandika ni kwamba tu ameandika Rayvanny Naogopa, na sasa hivi ngoma hiyo iko namba 2 on trending, ikiwa ni na siku moja tu na ina views zaidi ya 543,000. So tatizo alilofanya Rayvanny ndo hilo, ni kwamba hakusema kama ni cover, kwa hiyo inaonekana kama vile amepita na wimbo wa mshikaji, lakini wimbo kwa jinsi zilivyofanana na nini inaonyesha kabisa kwamba ni cover tu atakuwa amefanya. So that's it. Wewe unazungumziaje? Lakini pia kama unataka kujua wimbo huo wa jamaa anaitwa Raiza, unaweza ukaucheki YouTube unaofahamika kwa jina la Naogopa. So na pia vile vile utacompare na wimbo wa Rayvanny, afu utadondosha maoni katika comment section. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na sisi ili usipitwe na update nyingine kibao ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana. Unaweza kunifollow katika page yangu ya Instagram @east_drama_tz. That's it. Your boy's out.